Mtazamaji, karibu katika channel yako pendwa ya Mtweve Media. Leo nimekusogezea stori ya mastaa wa Bongo, bora Lulu atumikie kifungo cha miaka 2 jela asikate rufaa. Siku chache baada ya mwigizaji Elizabeth Michael Lulu kuhukumiwa kwenda jela miaka 2 kwa kosa la kumuua bila kukusudia Steven Kanumba, mastaa mbalimbali wameibuka na kumshauri asikate rufaa. Wakizungumza na Risasi Mchanganyiko kwa nyakati tofauti, mastaa wa filamu pamoja na wanamuziki wameeleza sababu zao za kwa nini wanafikiri kuwa ni vyema Lulu akatumikia kifungo hicho. Wengi wao wamesema kwamba miaka 2 sio mingi, na kutokana na jinsi alivyokuwa akiishi bila kujua hatima yake, ni vyema akatumikia kifungo hicho ili akimalize awe huru. Msanii wa Bongo Lulu Diva, nikipata nafasi ya kumshauri ama kuzungumza na Lulu, ningemshauri bora atumikie tu kifungo chake ili awe huru. Ana kila sababu ya kutumikia adhabu hiyo ili kupoza machungu ya mashabiki wa Kanumba na familia ya msanii huyo ambayo imekuwa na mtazamo tofauti kuhusu yeye. Snura, japo upo uwezekano wa kukata rufaa, lakini mimi nachoweza kumshauri kikubwa, anatakiwa kumwachia Mungu aijuae kesho yake ni Mungu peke yake. Asikate rufaa kwa sababu kesi inayohusiana na mauaji ni kesi kubwa. Hata kama ataamua kukata rufaa, kunakuwa na mlolongo mrefu, hivyo uwezekano wa kutofanikiwa kwa rufaa yake ni kubwa. Uwezekano wa kutokufanikiwa kwa rufaa yake ni mkubwa. Ni heri atumikie kifungo ili baadaye awe mtu huru katika maisha yake mapya. Davina naye anasema asikate rufaa kwa sababu kuna watu ambao wanaona alifanya kosa, hivyo ni vyema akatumikia hiyo miaka 2 kisha maisha yaendelee kama kawaida na Mungu atamsimamia. Mlale, mimi namshauri akubaliane na ajaribu ili awe huru, japokuwa jela sio pazuri, lakini midomo ya watu na maneno mabaya yanatesa zaidi. Kila linalomtokea binadamu, Mungu ndio hupanga kumpitisha katika jaribu hilo ili ampeleke mahali anapotaka awe. Naye Pleti Kandi, ni vyema akatumikia tu kifungo, maana kwa kweli mtazamo wa baadhi ya watu katika jambo hilo ni tofauti. Atumikie kifungo, akimaliza sidhani kama kuna mtu atakuwa na kinyongo naye tena. Naye Meli Mawigi amesema, kwa upande wangu mimi namshauri tu amwombe Mungu atamfanyia wepesi, maana ni miezi 18 tu atakaa jela. Asikate tamaa, Mungu yu pamoja naye. Aidha, baadhi ya mastaa akiwemo Nuhu Mziwanda walionekana kumshauri tofauti Lulu kwa kumwambia akate tu rufaa kama anaona inafaa. Binafsi naona ni haki yake ya msingi kukata rufaa kwa kuwa sheria inampa haki hiyo, na mshauri akate rufaa kuliko kuendelea kuishi jela. Ifahamike eneo lile sio zuri kabisa. Kama Lulu mwenyewe anaamini rufaa inaweza kumsaidia juu ya msala huo, ni bora akachukua hatua kuliko kuendelea kuteseka. Langu jina naitwa Daniel Osman aka Nita The Brave. Usiache kushare na kusubscribe chaneli yako pendwa ya Mtweve Media kwa update zote.
Let it go, can't nobody go. Take our bodies high